Na ndivyo vilivyo.
And that is how it is.
Si rahisi mwanadamu wa kawaida kuamini.
It is not easy for a human being to believe.
Amen.
Amen.
Si rahisi, mambo ya mbinguni ni ngumu kuamini kwa mtu, lakini ukijaliwa imani, haleluya, hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
It is not easy. The heavenly things, it is difficult to believe. But when you are unable to have faith, hallelujah, there is nothing impossible with God.
Anasema yote yanawezekana kwa yeye aaminiye.
It says that all things are possible to him who believes.
Tusomee hapa
Read unto us.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu, awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani, pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
basi.
If any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and it shall be given him. But let him ask in faith, nothing wavering. For he that wavereth is like a wave of the sea driven with the wind and tossed. For let not that man think that he shall receive anything of the Lord.
Anasema yeye hakemei, anawapa wote kwa ukarimu wamuombao pasipo shaka.
He said he does not upbraid. He gives to all liberally, those who pray unto him without wavering.
Shaka itoke wapi?
Where does wavering come from?
Ambao dhamiri zao ni safi,
Those whose conscience is clear.
wanakesha kuenenda kwa mapenzi yake, wanajifunza kupenda ndugu, wanakesha kwa na amani na watu wote.
They watch doing his will. They learn to love brethren. Keep on having peace with all.
Shaka itaingia, maana una jambo linakuhukumu,
Wavering will come in because you have something condemning you.
una dhambi inakuhukumu, lakini dhamiri ni safi.
You have a sin condemning you. But if your conscience is clear,
Omba lolote anasema utapata, maana yeye hakemei.
ask for anything he says, you shall be given, because he does not upbraid.
Haleluya.
Hallelujah.